Na mapema leo Rais Obama na Rais Kenyatta wamefungua kongamano la kimataifa la kujadili ubunifu wa kibiashara na uwekezaji. Rais Obama alitangaza kwamba serikali ya Marekani itafungua vituo vitatu vya kuhamasisha uwekezaji miongoni mwa kina mama barani Afrika, ambapo kituo kimoja kitakuwa nchini Kenya. Vituo hivyo vitafadhiliwa na serikali ya Marekani. Aidha, Rais Kenyatta alitoa changamoto kwa wawekezaji wakuu ulimwenguni ambao wamehudhuria kongamano hilo kufahamu kwamba Kenya ina nafasi kuu ya uwekezaji. Mwanahabari wetu basi Ali Manzu amekuwa akikita kambi katika kongamano hilo eneo la Gigiri, na sasa najiunga naye moja kwa moja. Naam, Ali Manzu, mbali na Rais Barack Obama kuwasalimia Wakenya kwa mbinu ama njia ya Wakenya hawayuni na kutuma salamu kwa jamaa zake eneo la Kogelo kuonyesha yeye ni Mkenya halisi, kongamano hilo limegusia masuala yapi makuu?
Naam, asante sana Mwanaisha na kupata kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Taarifa ambayo imechipuka katika kongamano hili ambalo lilifanyika mapema asubuhi, kwanza kabisa ni kongamano la wajasiriamali sana likiwaangazia vijana na kina mama ama wanawake ambao wamesisitizwa kujitokeza na kushiriki katika masuala ya kuliongoza bara la Afrika, sio Kenya peke yake. Lakini katika upande wa Kenya, serikali ya Marekani na hata serikali zingine za magharibi zimefadhaishwa sana na namna mbinu ambazo zinazotumiwa kuhakikisha kwamba vijana wanajitokeza kuchukua nafasi za ajira, kujiajiri wenyewe nitasema, na vile vile kina mama ambao asilimia kubwa katika sehemu hii ya Kenya wamekuwa ni wale ambao wenye kujitokeza kuchukua nafasi za ajira. Kumbuka Marekani kama ulivyotaja, vituo vitatu vitatolewa katika bara la Afrika. Kituo cha kwanza kitakuwa sehemu ya Zambia, Mali pia kitafaidi na kituo hiki, na hapa Kenya jijini Nairobi kutakuwa na kituo. Hii ni ishara tosha kwamba serikali ya Marekani imefurahia namna Kenya inavyopiga hatua katika masuala ya maendeleo na namna vijana na kina mama wanajitokeza kuchukua nafasi za ajira. Shilingi ama dola bilioni 1 hapa zimetengwa tayari kufadhili kituo hiki ambacho kitakuwa kikitoa ufadhili kwa vijana na hata kina mama. Kwa upande wake pia Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwepesi wa kutoa sifa kwa baadhi ya uvumbuzi ambao umeweza kufanyika hasa hapa nchini Kenya wakitumia teknolojia ya kisasa. Kumbuka kongamano hili pia limekuwa likifuatilia sana biashara na masuala ya teknolojia sambamba, yani zikipelekana pamoja kuhakikisha kwamba tunapiga hatua katika masuala ya biashara na teknolojia sawia na mataifa mengine ulimwenguni kote, sio Afrika wala Kenya peke yake. Hii ni hatua ambayo wengi wa wawekezaji ambao walikuwa wameandamana na Rais Barack Obama katika msafara huu ambao wengine waliingia wiki moja iliyopita wamefadhaishwa mno na hatua ambazo zimepigwa na baadhi ya vijana hapa nchini Kenya na hata kina mama ambao wamejitokeza katika kuchukua ama kukumbatia masuala haya ya maendeleo katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kenya hapa nikiangazia sana. Sasa kupitia kongamano hili pia Rais Uhuru Kenyatta ametaja kwa mfano uvumbuzi wa uhamishi wa fedha kutoka ama kupitia teknolojia ya kisasa hapa, akitaja mfano wa M-Pesa, huduma inayotolewa na Safaricom ambayo imepata sifa ulimwenguni kote bila shaka. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta ametoa mifano mizuri ya baadhi ya wajasiriamali ambao ni kina mama na vijana hapa nchini Kenya ambao pia wameweza kufaidi na ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na yakiongozwa na serikali ambao hivi sasa wanaendelea vema. Ni nafasi ambazo za ajira zimetolewa kupitia mifumo mbalimbali ya kuliendeleza taifa la Kenya. Na katika pia kuelezea ama kutoa sifa ambayo Kenya imepiga hatua, Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake aligusia lile swala la viongozi ama baadhi ya mataifa ya bara la Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla hapa kuipuuza ama kuyapuuza baadhi ya mataifa ambayo yanaendelea kupiga hatua katika masuala ya maendeleo hapa barani Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla, kwamba ni wakati mataifa ama wawekezaji kutoka mataifa ya magharibi kujitokeza na kujaribu kuingia hapa nchini Kenya kuangalia baadhi ya maendeleo ambayo yamepigwa hatua katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza na biashara zao hapa, akizilenga sana makampuni ambayo ni ya kimataifa, kwa mfano kama GE na mengineyo ambayo sana hutandaza mbawa zake katika bara la Afrika ili kuweza kufaidi na rasilimali za bara la Afrika. Lakini kwa upande mwingine tuseme kama kujibizana vile kati ya serikali ya Kenya na Marekani, Rais Barack Obama alisisitiza serikali ya Kenya Kufanya mambo yanakuwa rahisi kwa mataifa yale ambayo ama makampuni ambayo kutoka mataifa ya magharibi kuendeleza biashara zao hapa nchini Kenya. Yaani watoe baadhi ya vikwazo ambavyo vimekuwa kama ni kizingiti katika wao kuendeleza biashara zao. Hapa tunazungumzia masala ya leseni na mambo kama hayo, kuwaruhusu kuendelea na biashara zao. Kwa hivyo hii pia ni sisitizo ambalo limekuwa likipewa kipaumbele. Na mwisho kabisa pia Rais Barack Obama aliweza kuwaelezea wa baadhi ya mataifa pia, sio ati wawapuuze ama yapuuze taifa la Kenya na mataifa mengine barani Afrika. Anataka wachukue fursa hiyo, waje wasafiri, wajionee wenyewe mabadiliko ambayo yamepigwa hatua hapa nchini Kenya. Mwanaisha.
Naam, shukran sana Alimanzu basi kwa tathmini hiyo ya kongamano hilo ambalo linaendelea huko Gigiri.